Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Naamini mnaendelea vizuri. Wacha nimshukuru Mungu wakati huu unapoenda kukuletea neno la Mungu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtu huyu anayesikiliza, anayesubscribe na kulike na kusikiliza maombi haya na neno hili. Bwana Yesu, kambariki, mpe mwanga wako, mpe nuru yako, akaangaze, akanawiri katika maisha haya dunia hii. Nguvu za giza hazitapata nafasi juu yake, wala magonjwa haitamuua. Kwa jina la Yesu Kristo ataishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusema na wewe kwa habari ya nguvu ya taarifa au nguvu ya taarifa juu ya hali unaopitia. Tutasoma habari za mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu 1, tutasoma ule mstari, ile sura ya kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sikiliza, Ayubu ni mtu aliyemwabudu Mungu. Tukienda kwenye mstari ule wa 12, Biblia inasema Bwana, tuanze mstari wa 11. Biblia inasema, tuanze ile mstari wa 9, tuanze wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake. Yeye mwenyewe basi akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akila akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alikuwa akila akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nile uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika maombi hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi umeletewa taarifa mbaya kuhusu mali zako? Mara ngapi umeletewa taarifa mbaya kuhusu nyumba yako na ukanena vibaya? Haleluya, haleluya. Ukirudi kwenye sura ya kwanza pale, mstari wa kwanza, kwamba Mkamilifu, mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Taarifa inaweza kukupelekea kwenye uovu au taarifa inaweza kukupeleka kuendelea kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alichagua kumcha Bwana. Ni tajiri, yani kama ni tajiri kwa hapa Afrika hatuwezi kufananisha na nani, lakini alikuwa ni tajiri kuliko, tajiri wa vitu, tajiri wa mali, tajiri wa roho. Yaani alikuwa na utajiri wa roho na mwili, lakini roho yake aliruhusu ujae utajiri wa kimungu zaidi. Na ndiyo maana majaribu haya yalipomjia, ambayo jaribu hili lilikuwa na kibali cha moja kwa moja kutoka kwa Mungu, hakupata shida. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Shetani kabla hajaja kukushambulia, kama we ni mcha Mungu, lazima aende kwa Mungu. Kama we ni mcha Mungu, kwa sababu shetani hawezi kwenda kwa Mungu kumshtaki mtu ambaye tayari yuko kwa shetani. Hapana, hawezi kwenda kushtaki watu wake. Anaenda kushtaki au anaenda kutafuta kibali cha kukushambulia wewe ambaye unamcha Bwana na umeepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimcha Bwana kwa ukamilifu, hakika nakwambia na kuthibitishia, shetani hawezi kuja kwako moja kwa moja, kwa sababu wewe tayari umejaa nguvu za Mungu. Kwa hiyo anaenda kwa Mungu kwanza na kuuliza, wewe unamlinda fulani. Kwa mfano Laizer, unamlinda Laizer kwa sababu anakuabudu, unamlinda Laizer kwa sababu kila siku anahubiri. Sasa shetani ni mjanja, akipeleka hayo mashtaka, anapeleka mashtaka yale halisi kabisa kwamba ni kweli Mungu anamlinda kwa sababu 1 2 3, kwamba anamwabudu, anamtolea sadaka, anamtolea mafungu ya 10, anaenda kanisani, anahubiri wengine, anawaombea wengine. Sasa yale mashtaka Mungu anasema ni kweli ananiabudu na ni mcha Mungu na ni mtu wangu, na Mungu anajua moyo wa kila mwanadamu. Anajua kabisa hili jaribu nikilipeleka kwake atakufa kiroho na ataniacha. Kwa hiyo nampelekea hili. Na ndio maana hatuwezi kulingana majaribu. Na ndio maana unaweza ukapata jaribu lile lile ambalo jana mwenzako alipata, lakini wewe ukashindwa, yule alishinda. Kwa nini? Namna ya kupokea hayo majaribu, namna ya kushinda. Lakini ukistahimili, ukivumilia, unashinda, kwa sababu jaribu haliji kama huna kiwango cha kubeba hilo jaribu. Kama ni jaribu ambalo Mungu anajua kabisa hili nimeliruhusu kwa ajili ya kumkuza mwanangu. Kwa sababu majaribu ni kwa ajili ya kutunoa, majaribu ni kututhibitisha Mungu tuliye naye, majaribu ni kuthibitisha vile ambavyo tunaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majaribu ni vile tunaweza kushinda ndani ya Kristo, lakini kama jaribu limekujia hauko ndani ya Kristo, kushinda ni neema ya Mungu. Angalia Ayubu, baada ya kupokea zile taarifa mbaya zote, maana zile taarifa kwa Ayubu zilikuwa mbaya, kibinadamu ni mbaya sana, kwa sababu haiwezekani nasikia mali zimeteketea, watoto wamekufa, ukaendelea kushangilia. Kama huna Yesu, kama huna nguvu za Mungu, kama Roho Mtakatifu aishi ndani yako, huwezi kumwambia Bwana, ulileta mwenyewe baraka za watoto, baraka za mali, basi jina lako litukuzwe. Sio rahisi, lazima una Mungu ndani yako. Kwa mtu wa Mungu, unapopitia katika majaribu, jifunze kumjua Mungu katika majaribu yako. Jifunze kumtafuta nini kiini cha Mungu, nini siri ya Mungu katika jaribu hili. Usikimbilie kulia. Kulia haikutoi kwenye majaribu, bali kinachokutoa kwenye majaribu ni wewe kujua nani chanzo cha jaribu hili, ni wewe kujua nguvu gani inahitaji kwenye jaribu hili. Kulia sana haikutoi kwenye jaribu, bali unatakiwa ujitambue na kujua nipo kwenye moto huu, nitatokaje? Kwa mfano Daniel na akina Meshach, akina Abednego, akina Shadrach, kwenye majaribu waliopitia walitafuta msimamo wa Mungu wao, walitafuta kile ambacho wanakiabudu kiwatetee. Hawakutaka kutishwa. Kwa hata wewe usitishwe, hata wewe usiogopeshwe. Wewe unamwabudu Yesu, asikuambie Yesu wako mbona anachelewa kukusaidia, Yesu wako mbona amechoka. Haijalishi atanijibu kesho, haijalishi atanijibu kesho kutwa, haijalishi mwezi ujao, ninachojua yupo na anaishi. Kwa sababu angekuwa Yesu haishi, ungeshateketea. Majaribu mangapi umepitia, umekufa kiroho, wengine ukarudi baadaye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuletea hayo majaribu, lakini roho yako wameshindwa kuondoa, kwa sababu mwenye dhamana, mwenye bima ya roho yako ni Yesu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wameweza kukufanya ukafilisika, wameweza kufanya umekuwa fukara, huna mali zinazoonekana kwa macho haya, lakini roho yako ameshindwa kuondoa, kwa sababu mwenye bima, mwenye kibali cha kuondoa hiyo roho ni Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, songa mbele mtu wa Mungu, usiogope hali ya hewa, usiogope maneno, usiogope kinachoendelea duniani. Korona isikutoe kumwabudu Mungu, usijifungie ndani kisa korona. Nenda kamwabudu Mungu, nenda kanisani, tafuta kumjua Mungu ndani ya jaribu hili. Majaribu ya kusikutoe. Tanzania nasema na wewe, Afrika nasema na wewe, dunia nasema na wewe. Tusitoke kwenye njia ya kumwabudu Mungu kisa gonjwa la korona. Tumtafute Mungu ndani ya jaribu la korona, tutaona mkono wake. Haijalishi wamekufa wangapi, haijalishi wanaume wangapi, tutafute kumlilia Mungu ndani ya jaribu. Tukimlilia Mungu, Mungu hushuka. Maana Biblia inasema walimlilia Mungu siku ya taabu yao, naye akatuma neno na neno likawaponya. Tutafute kumlilia Mungu ndani ya taabu hii, ili tupate kupata jibu, ili tupate neno la kututoa kwenye jaribu hili. Hichi ni kipindi ya waabudu halisi wanatakiwa kujulikana. Hichi ni kipindi ya waabudu halisi wenye imani, wale wakina Ibrahim, wale wakina Elia, wale wakina Elisha, wale wakina Musa, wakina Haruni, wale wakina Yoshua, wakina Caleb, wenye habari njema wanahitajika. Wakati wana wa Israeli wanasema ule mji ni mbaya, Yoshua na Caleb walisimama wakasema, wale mijitu wapo kwa ajili yetu, wamebeba mana zetu, wamebeba asali zetu, wale mijitu kivuli chao kimevuliwa, wametiwa kivuli cha uoga, twendeni. Na sisi tunasema, nami kama mtumishi wa Mungu nakwambia siku ya leo, mijitu korona ametiwa kivuli, hana ujasiri tena. Jitu korona halina ujasiri tena, kwa jina la Yesu amefutiliwa mbali, amenyonywa nguvu, hana ujasiri tena. Yesu aliyejaa ujasiri, Yesu aliyejaa ukamilifu, wacha neema yake iwe juu yetu, wacha iwe juu yako unayeumwa, wacha damu ya Yesu ikufunike, iguse hiyo biashara yako, iguse hiyo nyumba yako, iguse moyo wako, iguse hiyo huduma yako inayopigwa vita, iguse hiyo familia, iguse kila mahala katika mwili wako. Pokea kufunguliwa siku ya leo. Taarifa mbaya, taarifa zilizokujia mbaya, aidha kwenye taarifa mbalimbali unazoziona kwenye mitandao au ulioletewa hapo ulipo kwa mdomo, nafuta hiyo nguvu ya taarifa mbaya. Pokea habari njema, tunaweza kuishi tena, tunaweza kustawi tena. Usiogope kufa, maana anayeogopa kufa ni asiyejua anaenda wapi. Anayeogopa kufa ni yule asiye na ithibati ya mbinguni, ni yule asiyekuwa na tiketi. Oh, ukiona basi linakuja, kama una tiketi una mashaka, maana nafasi yako huna uhakika nayo. Oh, hatuogopi kufa sisi, tunaogopa kufa tukiwa hatujatubu dhambi. Rikapasakaramando, kuishi kwetu ni Kristo na kufa kwetu ni faida, kwa sababu duniani tunaishi kwa ajili ya Mungu. Usitabiri wala usitangaze vifo, wala usiendelee kuongelea mauti kwenye hii dunia. Ongelea uzima, ongelea kuishi tena, maana tunao mji mwingine, tunao mji mwingine, tunao mji udumuo. Duniani hapa tutaishi vizuri, maana Petro alimuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Nataka nikwambie jibu la Yesu ni zuri. Akasema duniani mtapata mara 100 na mbinguni mtapata na uzima wa milele, katika jina la Yesu. Mungu akupe neema yake, Mungu akuangazie. Napokea habari njema za Yesu. Baba, asante kwa mtu huyu. Mungu nakutukuza kwa ajili yake, mwangazie nuru, akainuke na kutembea kifua mbele, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu utaumwa tena magonjwa ya Kimisri, magonjwa ya kipepo, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mtumishi Martin Laizer, nimekuombea nikiwa Tanzania. Naomba endelea kusubscribe channel hii kama bado, na sambaza kwa wengine Wabarikiwe, wafundishwe na Mungu mwenyewe, maana mimi ni balozi wake tu. Na endelea kunifuatilia na endelea kusupport kipindi hichi, endelea kufadhili. Yamkini unatamani kufadhili kwenye redio na TV. Ni mkakati wetu wa kuendelea kuhubiri dunia kupitia mitandao na redio na TV mbalimbali. Karibu sana. Namba ya kunipata ni hii: 0764 16 79 39. Kwenye Facebook napatikana Nabii Martin Laizer. Amen, amen. Kwenye Instagram unanipata, andika Mwalimu Nabii Laizer, Mwalimu Nabii Laizer bila kuacha nafasi utanipata. Mungu akubariki sana, endelea kunifuatilia.